Kwa kukuangalia tu una zaidi ya miaka 80.
Miaka mitatu na 83.
Una mingapi? Ana miaka 83. Unaitwa nani kwanza?
Mimi naitwa Magida.
Unaitwa Magiga.
David Magida.
David Magida. Asante. Unamfahamu Paulo Bomani?
Sana.
Hebu waambie hawa wajukuu wa Paulo Bomani, huyo babu yao alikuwa nani?
Kwanza kabisa Paulo Bomani alikuwa ni mtoto wa Bomani. Mzee Bomani alikuwa na wanaye watatu, Emmanuel Bomani, Marco Bomani
Na Paulo Bomani.
na Paulo Bomani.
Sawa sawa.
Paulo Bomani aliunda vyama vya ushirika akaviweka katika ngazi tatu. Chama kidogo primary school.
Yeye amefanyaje? Eh? Mnanihujumu na babu? Eh?
Paulo Bomani aliunda vyama vitatu kwa ngazi tatu. Chama cha msingi.
Hivi kinachoendelea hapo ni
Paulo Bomani aliunda vyama vya ushirika vya pamba katika ngazi tatu. Ngazi ya kwanza chama cha msingi, primary society. Ngazi ya pili ilikuwa ni union. Ngazi ya tatu ilikuwa ni VFCU,
VFU.
Victoria Federation of Cooperative Union. Ndio
Nachotaka utuambie kwa ufupi tu. Nataka uzungumzie hivi vyama vya ushirika, kwa sababu nachotaka tukizungumze hapa ni hali ya wakulima wa pamba leo na wakati wa Victoria Federation, wakati wa sasa na Victoria Nyanza Federation Union. Nataka utuambie hapo.
Kifupi, hali ya zamani hiyo kama alivyoeleza Mheshimiwa Tundu Lissu hapa, ambaye ni naye hapa. Wakati huo pamba ilikuwa na maendeleo kwa wananchi, sio kama sasa.
Ilikuwa na maendeleo. Mlikuwa mnakopwa pamba?
Watu walikuwa nakopwa pamba, lakini usimamizi vile vile kidogo naweza nikasema walikuweko mabwana shamba ambao walifuatilia, ingawaje kifupi tu hali hiyo ilikuwa ni hali ya ukoloni.
Nachotaka kujua hali ilikuwa bora au ilikuwa mbaya kuliko leo?
Hali ilikuwa ni bora wakati huo kuliko leo.
Asante.
Leo nadhani matatizo yapo, ndio maana kilimo cha pamba hakipo.
Asante. Nashukuru babu. Nashukuru sana. Huyu babu nimempanga mie? Eh? Nimekula naye njama aje azungumze mazuri tu. Eh?